Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi ndogo za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU jijini Dar es Salaam. Na hapa leo tuna taarifa moja tu kubwa, na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa ni kiungo kikubwa kati ya Tume ya Vyuo Vikuu, vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania na wadau mbalimbali wa elimu ya juu. Kwa hiyo leo tumewaita hapa leo kwa habari moja tu kubwa, na habari ambayo tunayo leo ni kufunguliwa kwa udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Hii ndio habari kubwa, na kwamba dirisha hili au awamu hii ya kwanza ya waombaji wa shahada ya kwanza inaanza leo tarehe 15 mwezi wa 7 2025, na awamu ya kwanza itakuwa wazi mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu kama ambavyo ilikuwa mwaka jana, tunategemea kuwa na awamu kubwa mbili. Tutakuwa na awamu mbili za uombaji. Kwa hiyo leo tunafungua awamu ya kwanza ambayo itakamilika tarehe 10 mwezi wa 8 2025. Baadaye itakuwa ni nafasi ya vyuo kuchakata, baadaye tutafungua awamu ya pili. Endapo litatokea hitaji, tutaangalia uwezekano wa kufungua dirisha lingine kama kutakuwa na uhitaji huo. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyotangulia kusema, habari tulionayo ni kufunguliwa kwa awamu ya kwanza ya waombaji wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2025-2026. Utaratibu wa maombi, tuna makundi makubwa matatu, makundi makubwa matatu ya waombaji. Tuna wale waombaji wenye sifa stahiki za kidato cha sita, na kama mnavyofahamu wiki iliyopita Baraza la Mitihani lilitangaza matokeo ya kidato cha sita, na hili ni kundi kubwa zaidi, waombaji wenye sifa stahiki za kidato cha sita. Na kundi la pili linalofuata ni waombaji wenye sifa stahiki za stashahada au sifa zingine linganifu, inaweza kuwa ni diploma au sifa zingine linganifu. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu ni waombaji wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Foundation Certificate ya Open University of Tanzania. Kwa hiyo haya ndiyo makundi makubwa matatu ya waombaji. Kundi kubwa zaidi nililosema ni wenye sifa stahiki za kidato cha sita, inafuatiwa na kundi lenye sifa stahiki za stashahada au diploma, na kundi la tatu ni wenye sifa stahiki za cheti cha awali kinachotolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ili waombaji waweze kuwa na taarifa sahihi, waweze kuwa na Tanzania TCU, wakiingia kwenye tovuti watakwenda moja kwa moja, watakuta pale chini. Hii ni moja ya habari ambayo sasa hivi utaiona ndio habari kubwa inaonekana. Wataona vitabu vya muongozo wa udahili kwa shahada ya kwanza, na vitabu hivi viko viwili, vimeandikwa pale Admissions Guidebook, na kimoja ni kwenye wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita, cha pili ni wenye sifa zingine linganifu kama stashahada. Lakini sehemu ambayo sasa watapata maelekezo mahususi watayapata kwenye vyuo ambavyo vimeruhusiwa kudahili kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Programu zilizoruhusiwa wataziona katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, lakini maelekezo yake, maelekezo stahiki au maelekezo ya moja kwa moja watayapata katika tovuti za vyuo husika. Ndugu waandishi wa habari, utaratibu wa maombi, maombi yanatumwa moja kwa moja. Wakishapata zile taarifa wanakwenda kwenye tovuti za vyuo husika, watafungua pale akaunti zao, watatuma maombi yao kwa njia ya kielektroniki. Maombi yanatumwa vyuoni kwa njia ya kielektroniki ambapo muombaji atafungua akaunti yake, ataangalia Maelezo mahususi ya chuo husika, kisha atatuma maombi yake. Na vyuo vyote vina utaratibu ambao umewekwa. Na utaratibu huu wanayo madawati kwa ajili ya kuwasaidia waombaji. Na niendelee kutoa wito kwa vyuo vyote vya elimu ya juu ambavyo vinadahili wanafunzi kwa mwaka 2025 2026 kwa shahada ya kwanza vihakikishe kwamba yale madawati sasa yawe wazi ili waombaji watakaopata changamoto ya aina yoyote ile waweze kusaidiwa. Endapo muombaji atapata changamoto ambazo zimeshindwa kutatuliwa na chuo, Tume ya Vyuo Vikuu iko wazi, anaweza kuwasiliana na Tume ya Vyuo Vikuu moja kwa moja na ataweza kupata maelezo ni namna gani anaweza kufanya. Masuala muhimu ya kuzingatia katika uombaji wa shahada ya kwanza ni kusoma miongozo kwa usahihi. Kwa hiyo waombaji wanasisitizwa usome ile miongozo kwa usahihi uweze kuelewa ile programu ambayo unataka kujiunga kama una sifa stahiki. Lakini pia kama nilivyosema ni kuingia katika tovuti husika. Badala ya kuanza kusikiliza mitaani ni kuingia katika tovuti husika. Kama ni tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu utaweza kuona vile vijitabu, kisha atakwenda muombaji moja kwa moja kwenye chuo anachokipenda na kuchagua programu ya masomo ambayo anaipenda. Lakini jambo lingine muhimu la kuzingatia ni kwamba maombi haya yanatumwa moja kwa moja kwenye chuo husika na yanatumwa kupitia akaunti ambayo muombaji atafungua katika mfumo wa kielektroniki wa chuo husika. Tunao waombaji ambao wao wana sifa ambazo zinaweza kuwa zinalingana na kidato cha sita au zinalingana na stashahada, lakini zimetolewa na mabaraza ya nje ya nchi. Zimetolewa na mabaraza ya nje ya nchi. Kuna wale wanaosoma hizi tunaita English medium, kwa hiyo wana vyeti, wanaweza kuwa sasa wamemaliza kidato cha sita, lakini sio katika mfumo wa Tanzania kwa maana ya mitihani inayotolewa na Baraza la Mitihani la Taifa. Hawa sasa wanashauriwa au wanatakiwa wawasilishe vile vyeti vyao Baraza la Mitihani la Taifa ili viweze kufanyiwa ulinganifu kwa wale ambao wamemaliza masomo ambayo yanalingana na kidato cha sita. Ieleweke kwamba maombi yanapotumwa kule vyuoni, vyuo vinapata matokeo moja kwa moja kutoka katika Baraza la Mitihani la Taifa na havipokei nyaraka zozote ambazo ni ngumu kwa ajili ya udahili. Kwa hiyo tunawasisitiza wale ambao wana vyeti vya kutoka katika mabaraza ya nje ya nchi kuwasilisha Baraza la Mitihani la Taifa. Lakini wale ambao wana sifa ambazo ni za stashahada au sifa zingine linganifu, wao wawasilishe katika Baraza la Elimu ya Ufundi. Kwa maana hii tunazungumzia NACTVET. Hawa watawasilisha NACTVET, ambako NACTVET nao watafanya ulinganifu na matokeo yao yatapatikana moja kwa moja kutoka NACTVET. Ndugu waandishi wa habari, hili ni jambo muhimu sana kwa wale ambao wamepata sifa hizi kutoka mabaraza ambayo ni ya nje ya Tanzania. Niendelee kusisitiza au kuhimiza kwamba waombaji waendelee kupata taarifa sahihi kupitia tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu TCU, lakini pia tovuti za vyuo. Wakati wa udahili unavyoendelea, zinaweza zikajitokeza programu nyingine ambazo zikaongezeka tofauti na zile zilizopo. Kwa hiyo ni vizuri wawe wanaingia katika tovuti za vyuo husika, lakini pia waingie katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu kuendelea kupata habari kwa jinsi ambavyo udahili utakuwa unaendelea. Mwisho nitoe tahadhari katika jambo kubwa kama hili la udahili. Ni vizuri kama nilivyosisitiza, waombaji wazingatie kuwasiliana na tume au kuwasiliana na vyuo husika. Na jambo kubwa kama hili, wanaweza wakawepo watu hawa huwa tunaita madalali.
Wakasema kwamba wao wanashughulika na kufanya udahili kwa chuo fulani au wakajiita ni mawakala wa vyuo fulani. Katika vyuo vya elimu ya juu nchini hakuna mawakala katika udahili wake, hakuna mawakala. Kwa hiyo nisisitize wanaweza wakatokea watu wa namna hiyo na waombaji wakajikuta wanaweza wakatapeliwa. Mwisho kabisa ni washukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza.